Hukumu akasukumana na baadhi yao Marcelo, lakini Firat alikotokea kule na akaja, niliona anazuiwa na kina Odhiambo. Nafikiri huenda matusi yani, Mwarabu huenda alitumia lugha chafu.
Ukiangalia kwa karibu sana utaona kuna cheche za matusi ambazo zinatoka, sababu ukimwangalia amemkaribia sana, ikawa kuna ile maneno ndio akaweza kumsukuma yule mchezaji.
Kwa hivyo leo sisi tuna furaha tele. Hao Harambee Stars hata hawatakaa huko Qatar. Kesho hapo wamepanda ndege yao, watakuwa wanarejea hapa nchini kwa sababu wana mechi nyingine dhidi ya Sudan Kusini siku ya Jumanne.
Siku ya Jumanne.
Kwa hivyo watatakiwa wafike hapa tena wapumzike, waanze kwa maandalizi. Mechi hiyo itakuwa inaandaliwa hapa Kenya. Sawa. Sasa ni mechi ambayo mashabiki wengi sana walikuwa hawana imani. Ndio pale nikaanza na kusema wakati mwingine ule uongo sio watu wengi wakiusema haimaanishi kwamba ndio kweli. Harambee Stars leo imefanya jambo lake. Mimi nilitoa ubashiri, nilikuwa na imani na kile kikosi kilichoteuliwa. Nilitoa ubashiri kabla ya mechi, nikasema Harambee Stars 3 Qatar 1. Matusi na cheche nilizorindimwa nazo katika mtandao wa Facebook, nilijua Wakenya hawana uzalendo. Ushindi tumeuleta na Engin Firat. Baada ya kuleta ule ushindi basi tayari zilitoka kabla ya mechi, kulikuwa na maneno mengi coach bwana. Moja ikiwa ni kikosi cha Harambee Stars. Sawa sawa. Kwanza taka tukiangalia kile kikosi. Kilikuwa na wachezaji 6 peke yake kutoka vilabu vya ndani hapa nchini. Kenya Police ikiwakilishwa na wachezaji 4.
Kabisa.
Balaa bin Belwa wachezaji wengine 18 wanatoka nje.
Naam.
Lakini wale wanaotoka nje kwani si wachezaji wetu wazawa hapa?
Ukiangalia kikosi kwa kweli vile umesema, haswa kutoka Tusker, Gor Mahia, AFC Leopards wamekuwa wakiuliza bona wachezaji wetu hajaweza kujumuishwa katika kikosi. Lakini mgala muwe, lakini haki yake mpe, sababu ukiangalia kikosi cha leo, ingawaje hatuja kuwa na yale majina tajika wengi wangetarajia, lakini ukiangalia mchezaji kama vile Daniel Anyembe ambaye wengi wanamzungumzia, ni Mkenya lakini yuko kule Denmark, amefanya kazi yake. Si lazima mchezaji akatoka AFC akatoka Gor Mahia ili aweze kutamba katika uwanja. Kwa hivyo imekuwa na maneno mingi, lakini ukiangalia kwa leo, mchezo wa leo haswa tukizungumzia kikosi ambacho kocha ameweza kuanzisha leo, tuwapatie kongole, wamefanya kazi yao. Ingawaje pia kuna mengi ambayo tunafaa tufanye, sababu ukiangalia katika dakika zile 40 za kwanza, 45 za kwanza ilikuwa kidogo kuna uwezekano mkubwa kikosi hakijaweza kujel vizuri, yaani hawajaweza kukua ile tunasema teamwork ile nzuri. Kuna uwezekano kocha aweze kuleta wachezaji wengine kidogo ili timu iweze kuwa na
Ile mantiki. Kwa sababu tukiangalia kwa haraka upesi kama tutapata zile picha za kile kikosi cha Harambee Stars sivyo? Katika defense leo waliamua kuanza na Eric Ouma upande wa flank, fullback, alafu na Anyembe.
Yes.
Na katikati walimchezesha katikati ya defense sio Joseph Okumu kutoka klabu ya Reims Ufaransa, na pia wakamwanzisha Johnston Omurwa, naye anatoka Trela kule Ureno sivyo? Katika goalkeeper walimwanzisha Brian Odhiambo. Yeye ni mchezaji ambaye katika kikosi alikuwa anatoka Kenya, timu ya KCB.
Mchezaji wa KCB, na hata mechi tuliyopiga kule Mauritius na Pakistan alikuwepo mlangoni yeye.
Amecheza yeye na tumeona kipa mzuri amemakinika.
Alikuwepo.
Naam.
Hata lile bao alilofungwa ile penalty ilikuwa ni penalty, lakini uliona hata defense, coach,
Penalty ya alifuata
Yeah.
ulionaje defense ya kina Omurwa na Joseph? Unaona hawa wachezaji experience tofauti
Ukiangalia defense kwa leo, tumezoea Harambee Stars kufungwa mabao ambayo si nzuri ama ulinzi imekuwa inalegea sana, lakini kwa leo ndio nikasema mgala muwe, lakini haki yake umpe.
yake mpe
Leo defense line imecheza vizuri. Ukiangalia haswa Joseph Okumu, linganisha naye mwenyewe nimemtaja huyu Anyembe,
Anyembe.
Anyembe vizuri,
wamecheza vizuri. Ukiangalia haswa katika goalkeeping pia Brian Odhiambo amecheza vizuri sana.
alikuwa amemakinika, hatukuona makosa madogo madogo.
Kwa hivyo hatukuona ile makosa ambayo tumezoea Harambee Stars dakika za mwisho haswa sisi hufungwa mabao zingine za kiupuzi sana. Lakini leo tumeona timu ikiimarika wakiendea mpaka goli mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo ni timu ambayo imecheza vizuri leo.
Amecheza vizuri hata katika safu ya katikati tumemwona mwakilishi Kenya Police. Nadhani katika mjadala unaokuja mbele katika hiki kipengee wewe utanipinga ama utaniambia. Kenya Police mchezaji wa pili Kenneth Muguna ametawala midfield. Bwana, mimi wakati mwingine usema Amezaliwa Kenya kweli huyu? Mmeru anapiga mpira mwingi. Yeye akishirikiana na mwenzake hapo katikati Anthony Okum ambao kutoka Sagan kule Japan walikuwa wana mwelewano mzuri sana na wamecheza na kikosi ambacho kilicheza ndani ya kombe la dunia, lakini hungeweza kutambulisha.
Naam. Na si kwamba tu kilicheza kombe la dunia, kilikuwa nyumbani. Nafikiri waliondoka na historia chafu sana, kupigwa mechi ya ufunguzi, kupoteza mechi zote hatua ya makundi, haijawahi tokea kwenye kombe la dunia ukiwa mwenyeji. Lakini unazungumzia Muguna amekuwepo muda mrefu, Anthony Akumu pia amekuwepo muda mrefu. Naweza nikasema kitu kimoja Bahaji, kwamba kama angepoteza huu mchezo Firat, sijui mashabiki hao uliotaja Waingwe, Gor Mahia na Tusker wangemchukuliaje? Ingawaje ni kauli ambazo anasema alichukua kwa Tom Juma mkufunzi wa Ingwe na labda McKinstry, Gor Mahia na Tusker wakisema ligi bado mapema, wachezaji wao hawajajeli, lakini kama angeupoteza huu mchezo, ndio maana unaona wambea wamenyamaa kwenye mitandao.
Ingekuwa balaa, walikuwa wanamsubiri na kuambia ateleze tu, alafu angeona upande huu wa Twitter na mitandao yetu, lakini dua la kuku alimpati.
Naam. Naam. Mwewe.
Sasa bwana, hapo hapo tukitoka katika kikosi cha wachezaji walioteuliwa na Engin Firat, malalamishi yametoka katika timu ya AFC Leopards na Gor Mahia. Awali tulizungumza, nilimpigia simu mwenyewe Dan Shikanda, mwenyekiti wa AFC Leopards, akamwambia je, haya madai, haya malalamishi ni kweli kwamba mmelalama timu hizi kubwa hapa nchini Kenya mbili ambazo tumezoea huwa zina wachezaji hazina hata mmoja?
Naam.
Amesema hata wakasema kwamba AFC Leopards sawa, msimu uliopita tulikuwa hatujifahamu, tulikuwa wabaya, na Gor Mahia Benson Omala alikuwa ni mmoja wa washambuliaji bora.
Naam. Ambao ndio mabingwa.
Kama amemchukua polisi, wamemchukua Machapo Elvis Rupia ambao walishindana na tofauti ya goli moja.
Rupia.
Naam.
Benson Omala kwa motisha na nini, mbona amemwacha nje? Rachier, nilikupatia hiyo kazi, sijui kama alikupatia kauli yake.
Na Baba Haji, nafikiri ile la Omala kuna chezo siasa fulani na halijaanza leo. Unakumbuka hata kile kikosi kimekwenda Mauritius wakati ule na Pakistan, waliuliza sana, alikuwa mfungaji bora kwa wakati huo. Kocha akasema kwamba ni kama alifanya kudunisha ligi hapa nyumbani. Tulimuuliza sisi wanahabari kwamba huyu ni mfungaji bora ligi ya Kenya, inakuwaje unamwacha? Akasema ni player for the future. Na mechi kama hizi unatarajiwa mtumie kijana kama huyu, chipkizi kama huyu, apate ule uzoefu, ushafahamu? Na ile fiziki ukiangalia na ule, lakini nafikiri ni mambo tofauti kabisa ambayo kama ulivyosema ni siasa zile.
Sasa kwa ajili hiyo nataka tumsikie mwenyewe Engin Firat, mkufunzi huyu, kabla ya mechi hii alipoulizwa kwamba bwana, mbona hao bwana mmewatenga, mmeweka kando kama yatima, alitoa kauli yake akasema hawajafikia viwango anavyovitaka yeye kuimarisha kikosi katika mechi hizi mbili za kwanza. Hii hapa ilikuwa kauli ya Engin Firat na ni kuhusiana na habari hii kwamba FC Gor wadai kuhujumiwa. Hebu tumsikie Engin Firat anasemaje.
When we play, this is a big opportunity if we play teams like this, even Iran, where there was many scouts and asked about players. In Qatar now, it's a very big opportunity to show who we are. So this means not only to the national team side, also to the club side in Qatar football. And if we have a very good impression, plus the impression Michael have done there, so this can open a lot of doors for the players, and in the end, a lot of doors also for clubs, because this can be a very important income also for clubs, and maybe some clubs will start to change your vision to be more international.
Anaitwa Engin Firat. Wenye kusema wale wa chini kwa chini wajuzi wasema ukimchunguza sana bata hutakula nyama yake. Pia wanasema ukimchunguza sana mkeo, sivyo ile ndoa itavunjika. Huyu bwana tunaweza
Mimi najua ya kuku, sio ya mke wangu.
Engin Firat, labda tunataka kumchambua sana sisi, maanake kazi yake kutokana na kauli hii aliyotoa kabla ya mechi.
Naam.
Wajua Kenya walianza mashabiki tulikuwa matusi ameshaanza nini, huyu atatuambia hajui chochote, ranking zake ziko wapi? Lakini kumbe labda alikuwa anachokisema alikuwa anakijua.
Kawaida kocha anafaa patiwe nafasi yake ya kuchagua yule mchezaji ambaye anamtaka, lakini ukiangalia na Hassan ameizungumzia vizuri, ni vibaya sana pia mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kwa mfano katika ligi hauwezi ukamjumuisha katika kikosi. Lazima italeta maswali, sababu utajiuliza huu mchezaji amefanya vizuri katika ligi, si ni yeye basi tunafaa tumtumie, lakini tumpatie kocha.
Na ni mechi za kirafiki.
Na ni mechi za kirafiki haswa.
Sasa bwana, katika safu ya ushambulizi, lakini alikuwepo pale Alikuwepo Michael Olunga, Elvis Rupia, sivyo, na Ayub kutumikia kama mid na kushambulia, Masud Juma. Sasa mlikuwa mnataka nani abanduliwe pale? Si Masudi?
Tunasema hivi Bahaji, kama ni mechi za kirafiki kama hizi, wewe unaweza ukaanza na utakayeanza naye, lakini mpe hata kama dakika 5 10 pale mwisho mwisho, ama anza naye umpumzishe, kutegemea na mchezo, au sio? Kuna mabadiliko uliona hata Mandela ameingia mwisho mwisho, yule beki nafikiri dakika 90 ikielekea 93, ndicho tunachokisema.
90.
Haya.
Muonjeshe hata kama ni dakika moja, ndio unamnoa yule kijana.
Wale Waarabu wasema kule Qatar, tabaruk tabaruk, kalil kalil, kidogo tu.
Suna
Haya. Kwa hivyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa anawakilisha wachezaji kutoka hapa Kenya, KCB, Patrick Matasi Kenya Police, lakini hakucheza.
alikuwa bench.
Alafu Omar Abud Kenya Police. Matasi Kenya Police pia.
Naam. Abud Police.
Elvis Rupia Kenya Police, Moses Chama Kakamega Homeboyz, Duke Abuya kutoka Singida pale Tanzania.
Police. Hombo naam.
Kenya Police hapo uliwakilishwa na wachezaji wanne. Ndio labda kwa maoni yangu mimi siasa zilivyocheza chini kwa chini kwamba Kenya Police akapigwa mtu 4.
Naiona. Na umemtaja Shuma. Huyo kijana wa Kakamega Homeboyz.
Ndio.
Kabisa.
Hata kama hatacheza walisafiri naye.
Walisafiri naye.
Nilikuwa nazungumza na Boniface Ambana na naambiaje, kijana kama Shuma huyo umemwona, ama huyo Omala nimemzungumzia,
Omala.
Ndio.
ule kusafiri naye tu kuwaona wenzake wakicheza kunahesabika.
Kwa hivyo kama wewe coach Firat, Shuma Omala, nichagulie mmoja.
Nusu binusu, 45 45.
Haiwezekani. Hapo hapo katika uzi huo huo kuna balaa. Engin Firat ameshafanya kazi yake aliyoahidi, ameanza kuitumikia na kuitendea haki kutokana na ushindi ule wetu wa kwanza. Lakini juzi katika tena alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari alilitaja suala la mshahara wake hajapewa. Na Engin Firat anapewa dola 20,000 kwa mwezi mshahara wake hapa Kenya. Takriban hiyo ni milioni 2.9 kwa mwezi, kwa hivyo milioni 3. Na inavyodaiwa zimefika milioni 21.
Miezi 7 hiyo.
Miezi 7 hiyo hajalipwa. Je, hiki hakendi kuwa kile kisa cha wakati ule Adel Amrouche, Williamson pamoja na Sebastian Minye paka kesi kamalizwa pesa nyingi.
Adel Williamson, Kafifa.
Basi na haya aliyathibitisha mwenyewe baada ya sisi kumuuliza, mjomba, ni kweli kuna madai kwamba hujalipwa unadai? Na hii hapa ilikuwa kauli yake.
First about the stadium, you saw that Kakamega played the international match in Nyayo. The president told me that we get, this is what he told me now, a temporary okay for the Nyayo Stadium. Temporary. So I don't ask me exactly what it means. So because the stadiums are not cleared. And about salary, I will answer like this to make it very clear. There is nobody, nobody in Kenya, in Kenyan football, who makes more sacrifice than me. I think it's answer enough. Yeah? That's the last information I had, because I know also what you mean is about there was in social media that somebody even wrote that we will play first in Gabon and after this we play in Seychelles, and I said to myself, oh, no, stay better at home. So, but still there's nothing official from CAF. There's nothing official which match we will play. And I hope, and this president is following this up, that we play in Nyayo.
Amezungumza King'eng'we, Kiingereza, wengine itakuwa